Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fatina, iliyoandikwa na mtunzi Gwamaka Mwamasage, na mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57. Simulizi hii unaipata hapa kwenye YouTube channel inaitwa Usanifu Maandishi. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Rumasi bwana mambo yake yamekwenda kombo. Miti aliyokuwa ametegemea kuwekeza huko Njombe mara baada ya kuacha kwenda shule bila taarifa yoyote ya wazazi wake ilikuwa imeteketea yote kwa moto. Maisha yatakuwaje kwa Bwana Rumasi? Atarudije nyumbani sasa? Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fatina. Kwa wiki nzima mfululizo nilikuwa sijielewi kabisa kiasi cha kuwashtua hata wapambanaji wenzangu. Sasa ikawa ni kibarua cha kunilinda popote ambapo nilikuwa nakwenda. Hali iliendelea kurudi taratibu mpaka nikawa sawa kiasi chake sasa. Na sasa ndio nilipata wasaa wa kujiuliza nilikuwa naanzia wapi, halafu naishia wapi pia. Nikirudi nyumbani naondokaje? Nikiondoka pia naelekea wapi? Na nikidaiwa cheti cha shule nitakipata wapi? Angalau sasa ningekuwa na pesa pasingekuwa na maswali mengi kama hayo. Lakini sikujali, ilikuwa ni lazima kurudi nyumbani tu. Nisingeweza kuendelea kukaa porini. Sikuwa na pesa na sikuwa na kazi ya kufanya. Hayo mengine yatafahamika mbele ya safari tu. Nikafunga safari mpaka nyumbani. Hakukuwa na maswali mengi kutoka kwa mama. Alikuwa anajua tu mtoto wake nilikuwa nimekwenda kupambana huko nimefeli. Mara baada ya kukaa pale nyumbani sasa kwa muda nilipata wazo. Akili yangu ilianza kufikiria zile kale nyingine za wadogo wangu wale. Nilikuwa nahitaji kufanya maamuzi magumu kwa mara nyingine tena, lakini safari hii ndiyo ilikuwa ni kete ya mwisho kabisa, kwamba nikifeli tu ndio basi. Nilikuwa nimejimaliza na nimeimaliza familia yote. Kinyume na maamuzi ya mwanzo haya sasa hata mimi yaliniogopesha kweli kweli. Kule Njombe sina kitu zaidi ya mashamba ya parachichi ambazo hayana tija kabisa. Shule nilikuwa nimedanganya kwamba sikuwa na cheti, na hili la sasa kuuza miti ya wadogo zangu likifeli ndio basi tena. Nilivuta pumzi ndefu nikazishusha, akili ilikuwa navurugika kabisa. Nilipiga moyo konde. Mama, siku zote ulikuwa nataka nisome shule na nimeshasoma sasa, nimemaliza. Sasa hivi ni wakati wa kutafuta pesa sasa, wakati ambao nitakuwa nasubiria ajira. Nilianza kumpanga vile mama. Safari hii mama hakuwa na mchecheto, alikuwa ananisikiliza kwa makini kweli kweli. Kwa hiyo sasa akaniuliza vile, nikafikiria kwa kitambo kidogo na kisha nikaamua kumweleza namna gani tunauza ile miti ya wadogo zangu, na kisha nikipata pesa nianze kufanya biashara yoyote kutoka mikoani kupeleka Dar es Salaam. Nilitumia muda mrefu kidogo kumweleza mama namna gani pesa nzuri ipo katika kujiajiri na sio kuajiriwa. Safari hii ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo nilikuwa nimetegemea. Mama hakuwa na upinzani sana, alikubali tu wazo langu, lakini moyoni mwangu nilikuwa naumia kweli kweli. Nilikuwa naona kabisa kwamba naweza kwa sababu yangu kwa lau wote la kuelekea kwenye umaskini zaidi. Sasa nitafanyaje na kuna namna? Nia yangu hapa ilikuwa ni kurudi kwenye mstari na kufuta kabisa machungu na historia mbaya. Hatimaye sasa nikauza miti hiyo yote. Niliondoka na kurudi Njombe nikiwa na mawazo tele namna gani nitaichekecha hii pesa kusudi nitimize malengo. Nilipanga kufanya biashara ya mazao, lakini sio kupanda mashambani tena. Nilikuwa nimeng'atwa na nyoka, hata nikitembelewa na jani sasa nilikuwa nastuka. Safari hii ilikuwa ni kununua na kuuza viazi, ambapo niliambiwa kwamba soko zuri liko Dar es Salaam na mikoa ya kusini, yani Lindi pamoja na Mtwara pia. Nikiwa ndani ya gari sasa kurejea Njombe, simu yangu ndogo ilikuwa naita. Nikatoa mfukoni na kisha kutazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Alikuwa ni swaiba wangu, mpambanaji mwenzangu ambaye yeye alikuwa amebaki huko huko Njombe tangu mimi nimeondoka. Tulizungumza kwa urefu sana, kwa kuwa nilikuwa ndani ya gari basi sikutaka mtu mwingine aelewe mazungumzo yetu. Kwa hivyo nilikuwa nikiitikia tu na kuchombeza kwa maneno mara chache tu. Mara baada ya mazungumzo nilikata simu ile. Nilivuta pumzi ndefu na kuzishusha kama kawaida yangu. Ilikuwa ni taarifa nzuri sana na muhimu sana kwangu. Ilinipatia ahueni na morali mpya kabisa. Wakati nikiwa naendelea tu na tafakuri hiyo, uliingia ujumbe mfupi katika simu yangu. Nilifungua kikasha na ilikuwa ni namba ya simu ambayo hii swaiba wangu aliniahidi kwamba tukimaliza mazungumzo atanitumia namba ya mtu ambaye huyu nikifika tu natakiwa nimtafute.
Nilijilaumu sana kwa nini nilikuwa nimeuza miti ya wadogo zangu, kama ningevumilia kidogo tu pesa ilikuwa inapatikana. Nilipofika tu nikaipiga ile namba. Mpokeaji alikuwa ni raia wa Kenya kama ambavyo saiba wangu alikuwa amenifahamisha mapema tu. Huyo mtu alikuwa ananunua zao la parachichi kwa wingi na kwa bei nzuri. Kwa maelezo ya swaiba wangu, watu walikuwa wameshatajirika ghafla tu na zao hili la parachichi na lilikuwa limeadimika. Kwa hivyo tuliokuwa tumebaki nalo tulikuwa wachache tu. Simu ilipopokelewa nikajitambulisha kwa Mkenya. Alifurahia sana kunifahamu, na kwa bahati nzuri sehemu ambayo nilikuwepo mimi hapakuwa mbali kabisa na pale ambapo alikuwepo yeye kwa muda ule. Akaja tukazungumzia biashara, na kwa kuwa alikuwa na usafiri wake binafsi wa gari, tulifunga safari mpaka mashambani, nikamwonyesha kabisa mazao yangu. Sikuamini bado kama lile parachichi ambalo lilikuwa linadharauliwa mwanzo na wengi, ghafla tunakwenda kupiga bingwa kimaajabu kama hivi. Mara baada ya kumwonyesha, tulikubaliana siku inayofuata ndio iwe siku ya malipo, na ukisikia kulala masikini na kuamka tajiri ndio huko sasa. Kesho yake niliwahi mapema kabisa. Nilikabidhiwa hundi ya takriban shilingi milioni 40 ikijumuisha na mkataba mpya ambao huu waliniomba ni wakala wao wa manunuzi, lakini sharti lilikuwa ni lazima niwe na kampuni iliyosajiliwa ili kusudi mambo yasiende kienyeji yenyeji tu. Sikutaka kupoteza muda. Siku iliyofuata nilikuwa ndani ya basi la kampuni ya Luwinzo. Nilikuwa nalitafuta jiji la Dar es Salaam ili kuanza michakato ya kuanzisha kampuni. Kabla sijafika nikampigia simu mama yangu mzazi kumjulisha namna ambavyo nilikuwa nimeokota dodo chini ya mnazi, lakini simu haikupokelewa. Nilipiga tena, lakini alipokea mdogo wangu aliyekuwa ananifuata. Akasema kwamba mama alikuwa anaumwa ni wiki sasa hakai kabisa na simu. Nikawalaumu sana ni kwa nini hawakunijulisha. Akasema kwamba mama alikuwa ameshindwa kabisa kuniambia kwa sababu alikuwa anajua sina pesa. Pesa niliyokuwa nayo ilikuwa ni pesa kwa ajili ya biashara. Nikamwambia ampe simu nizungumze naye. Mama naye akaniambia vile vile kama ambavyo mdogo wangu alikuwa amezungumza. Nikamweleza namna ambavyo nilivyopata pesa na kwa sasa niko safarini kuelekea Dar es Salaam. Kwa hivyo mambo yakikaa sawa sawa, basi nitashughulikia vizuri tu swala lake la matibabu. Hivyo ndivyo kampuni ilivyoanza na ndivyo nilivyosimamia uhai wa mama yangu ambaye madaktari walisema kwamba alipata shida kwenye moyo wake. Kwa lugha nyepesi tungesema kwamba alikuwa na matatizo ya moyo, lakini haikuwa changamoto kubwa kwa sababu pesa ilikuwepo vizuri tu. Asubuhi hii hakukuwa na foleni kubwa sana katika barabara za jiji, kwa hivyo nilifika ofisini kwa wakati kabisa. Nilimkuta Juli alikuwa ameshafika muda mrefu tu pale ofisini. Bosi mwenyewe huyo, alizungumza pale Juli kwa namna yake na kunipokea akiwa anaendelea tu kufuta sakafu kwa maji na dekio. Naona kumekucha sasa eh? Nilimjibu vile nikiwa naendelea tu kukatiza katika sakafu ambayo hii alikuwa anaendelea kuifanyia usafi. Kwa kawaida yetu mimi na msaidizi wangu Juli, pengine hapo ndio salamu ilikuwa imekwisha tayari. Kinachofuata hapa na mazungumzo mengine tu. Bro, samahani leo nimechelewa kidogo kumaliza usafi. Nilijua labda na wewe ungechelewa kidogo. Usijali kabisa mdogo wangu, lakini leo umewahi sana bosi aisee. Aliendelea kuzungumza pale Juli akiwa anafuatisha na kicheko kifupi, na mimi nikaungana naye kucheka kwa ufupi vile vile. Vipi lakini kuna jipya? Nikamuuliza vile. Linakosekanaje jipya bro? Akanijibu vile Juli na kisha akanieleza juu ya mteja aliyewahi asubuhi asubuhi kabisa ya siku ile. Anasema mpaka alishtuka mwenyewe. Alionekana ni mteja mwenye shida haswa, maana alifika pale kabla Juli hajafungua, kwa maana kwamba Juli alimkuta mteja huyo katika mlango wa ofisi kabla ofisi haijafunguliwa. Nilimkuta amekaa hapo mlangoni chini ameshikilia tu mkoba wake. Ana shida gani? Nikamuuliza vile. Nilipomuuliza shida yake alisema kwamba ni shida nyeti sana na anahitaji kuzungumza na wewe tu. Nikamwacha vile vile. Alisema anaitwa nani? Nikamdodosa vile. Kwani nilikumbuka hata kumuuliza basi bro. Kwanza alikuwa mbio mbio kweli kweli, akaniuliza muda ambao utakuwa ofisini. Nikamjibu na akasema kwamba atakuja muda huu ambao utakuwa umefika. Alijibu vile Juliana na kusema neno lolote tena. Niliingia ofisini kwangu ambako tayari alikuwa ameshapafanyia usafi na ilikuwa imeshatimu saa 2 kamili za asubuhi. Niliwasha kompyuta yangu kabla haijawaka, nikasikia mlango alikuwa anagongwa. Akaingia Juli na kisha kunifahamisha yule mgeni alikuwa amerejea tena. Nikamwonyesha ishara kwa kichwa kwamba mruhusu tu aingie, maana muda ule nilikuwa katika simu nilikuwa nazungumza. Aliingia mtu mmoja mwanaume, sio mrefu wala sio mfupi. Umri wake ulikuwa ni kati ya miaka 35 mpaka 38. Alikuwa ni mweusi aliyevalia nadhifu kiasi. Aliketi katika kiti na kisha alitulia tu. Alikuwa anasubiria nimalize maongezi yangu katika simu.
Nilipomaliza sasa nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzungumza. Hauchezi na muda kabisa mzee, alishika kicheko kifupi tu mara baada ya mimi kuzungumza vile. Naam, ni sahihi kabisa ise, hasa ukizingatia jambo lenyewe na unyeti wake, lazima nisicheze kabisa na muda, alijibu vile na kisha aliongezea tena. Mimi naitwa Alex. Naitwa Alex Fumangwa, natoka kampuni naitwa Kaka Kuona. Alimaliza utambulisho wake kwa ufupi tu. Karibu sana bosi wangu na kusikiliza, nilimwambia vile na kuzungumza kitu, na akafunga mkoba wake mdogo wa mkononi. Alitoa nakala kadhaa na kuniwekea mimi mezani. Mimi nikazivuta nikazigeuza geuza nisome vizuri. Hakuwa na papara, aliendelea tu kunitazama tu. Mara baada ya kupitia zile nakala kwa haraka haraka, nikashusha pumzi ndefu na kisha nikamtazama. Nimepitia haraka haraka tu bosi wangu, nafikiri nitapata muda mzuri sana kuzisoma kwa utulivu baadaye. Hawa Kaka Kuona Enterprises Limited ni nani haswa hawa? Nikamuuliza pale bwana Alex. Akajiweka vizuri pale kitini, akajikoza kidogo na kisha akaendelea. Kama ulivyoona, hii ni kampuni mpya kabisa na mimi ndio afisa masoko wake. Aliweka kituo kidogo na kisha aliendelea. Kampuni yetu inapanga kujishughulisha na biashara ya mazao katika ukanda wote wa Afrika Mashariki na inafanya kwa ubia na kampuni nyingine ya Mtanzania anayeishi Saudi Arabia. Alizungumza bali kisha aliweka tena kituo. Niliendelea tu kumsikiliza bila kutia neno lolote, naye akaendelea tu kuzungumza. Mtanzania huyo anafahamika kama Saidi Sude Mabruki. Yeye japo ni Mtanzania lakini ana asili ya huko huko pia. Na kuhusu historia yake, hilo ni jambo jingine kabisa. Nafikiri tungejikita juu ya biashara iliyonileta hapa ingekuwa ni vizuri zaidi. Yeye bwana Saidi bwana ni mfanyabiashara aliyefanikiwa sana huko. Amejitanua zaidi katika biashara nyingine katika nchi za Kiarabu, lakini sisi tulipopata wazo la kufanya biashara ya mazao tuliona kwamba angetufaa kuwekeza katika biashara hii. Aliweka kituo kidogo na kisha aliendelea. Kwa hivyo sasa ni mgeni wa biashara hiyo. Sisi pia tuna wazo lakini ni wageni katika biashara hiyo vile vile, na tulichekecha ubongo tukitafuta wakala kwa upande huu. Tulitangaza zabuni, lakini mawakala wengi walijitokeza walikuwa na mawazo mazuri lakini hawakuwa na mitaji. Jambo hilo sasa asingelikubali kabisa bwana Saidi. Asingeweza kuweka pesa yake rehani, japo aliipenda sana hiyo biashara tangu tumpatie wazo letu. Muda ulikuwa unazidi kwenda tu. Tukaonelea kwamba ni vyema badala ya kukaa ofisini tukusubiri watu waje kuomba zabuni, ni bora sisi wenyewe sasa tuingie mtaani tuwasake. Na huu mguu ndio ulinifikisha hapa. Lakini sababu kubwa ni kwamba tunapanga kufanya biashara na mazao yote yanayofanya vizuri nyanda za juu kusini, hasa zao la parachichi ambako wewe sasa umebobea, na hilo ndilo zao ambalo nalimudu vilivyo. Alimaliza maelezo yake kwa ufupi, lakini mimi akili ilikuwa imeshaniruka tayari kwa kutangaziwa biashara hiyo. Maisha yangu yote nilikuwa nafikiria kusimama, kufanya biashara kubwa, kumiliki pesa nyingi zaidi. Nilikuwa naona kama ni biashara ambayo ilikuwa imekuja mahali sahihi kabisa na kwa wakati sahihi kabisa. Nilimwomba nipatie siku chache niweke taratibu zangu sawa, lakini aende akijua kwamba nilikuwa nahitaji hiyo biashara. Kama ameshazungumza na mimi, basi hakuna haja ya kuzungumza na mtu mwingine tena. Mimi nitajitahidi kadri ambavyo ninaweza ndani ya siku chache tukamilishe mambo muhimu, na ndivyo tulivyokubaliana. Na kisha aliondoka pale ofisini. Nilibaki ofisini kwangu nikiwa natafakari kwa kina sana ni namna gani nitacheza maridadi kuhakikisha naaminiwa na hawa wadau. Kilichokuwa kinanifurahisha zaidi sio tu kupata biashara hiyo, lakini pia kufanya biashara nje ya mipaka na mtu aliyekuwa amefanikiwa kama Bwana Mabruk. Nilikuwa naona kwamba ni fursa kwangu kujitanua zaidi. Wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia, basi lazima kuna njia ya kutokea. Tukutane katika sehemu ya 4, na mimi ninaitwa Felix.